Unajua hata kama ungepinga mtu Mungu akimpa mtu huduma, hata kama kuna wengine, ni kweli wanadamu ndio hivyo wako, kuna wengine watapinga, lakini sasa kama Mungu amethibitisha, hata ukipinga la Mungu litabaki kuwa hilo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yeye Mungu amempa hiyo huduma ya kinabii na mimi Mungu amenipa huduma ya ualimu.
Amen.
Mambo mengi sana kwenye kuona mbali sana, kuna wa kuona mbali.
Amen.
Na wenye kuweza kumwelekeza mtu katika neno la Mungu, Mungu amewapa, na wenye kuchunga Mungu amewapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi wacha nisiongee mengi kwa sababu niko bado nitaongea mengine.
Amen.
Acha niongee cha Mungu.
Amen.
Sababu hicho ndio kikubwa ambacho tunatakiwa tukipokee saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimesema mengine tutaendelea tu kuongea.
Amen.
Shangae sielezei mengi zaidi ya hapo. Nimeishia tu hapo. Ile neno la Mungu. Alafu kwa sababu bado nipo tutaongea na mengine tena nikipata nafasi zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Yohana, kama una Biblia yako, kitabu cha Yohana.
Amen.
Yohana, Injili ya Yohana na sura ya 4 mstari ni wa 20. Kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 20. Biblia inazungumzia kwa habari ya kuabudu, na nataka tujaribu kidogo kuangalia kuabudu. Ndio nasema mtumishi alishalenga ujumbe, kwa sababu alisema hapa ya kwamba Biblia inasema mahali fulani ya kwamba Mungu ni roho, au Biblia inasema kwamba waabudu halisi imewapasa kuabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli kabisa ya kwamba kama duniani watu wote wanaabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Duniani unavyoona watu wote wanaabudu, ila tunatofautiana kwenye kuabudu.
Amen.
Inategemea mtu anaabudu nini.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna wanaoabudu halisi, yani wanaoabudu kitu sahihi. Biblia inazungumza sasa katika kitabu cha Yohana sura hii ya 4, wacha nisome ili kwamba upate wepesi kidogo wa kuona kile ambacho nazungumzia. Nimesema kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 4 mstari ni wa 20, nitaanza pale.
Amen.
Tuko pamoja watumishi wa Mungu.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 20.
Amen.
Nafikiri hata kama hujaandika na hata kama una Biblia umeshashika huu mstari vizuri.
Amen.
Biblia inasema hivi: baba zenu waliabudu katika mlima huu, nanyi kusema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Na mstari wa 21 anasema Yesu akamwambia, mama, unasadiki saa mstari wa 21 Yesu akamwambia, mama, unisadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Amen.
Nanyi
Ninyi
mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho.
Amen.
Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Amen.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Amen.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho.
Amen.
Mstari wa 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri maneno haya ni mazuri sana, na kama una neema kidogo ya kuweza kuyafuatilia kwa haraka haraka, unaweza ukawa yameshaingia moyoni mwako kwa mara moja. Kwa sababu Biblia inazungumza kwa habari ya wanaomwabudu Mungu, na inazungumza kwa habari ya kule Yerusalemu ya kwamba kulikuwa kuna Wasamaria na watu wa kule Samaria na wengine Wasamaria na Wayahudi, ni makabila mawili kwanza. Japo wale Wasamaria wao walikuwa wanaabudu Mungu milimani, na hao Wayahudi walikuwa wanaabudu Mungu kule Yerusalemu.
Amen.
Lakini sasa Biblia, sitaki sana kwenda huko kwenye Mambo mengine ya theology. Lakini sasa Biblia inachokizungumzia hapa, inazungumzia kwa habari ya kuabudu.
Amen.
Na watu wote nimesema kwa pale mwanzoni ya kwamba watu wote duniani wanaabudu, lakini nategemea sasa wanaabudu nini. Lakini sasa kama tunataka umwabudu Mungu, unataka umtumikie Mungu, nikisema kumwabudu Mungu ndio kumtumikia Mungu.
Ni kweli.
Inapaswa mtu afanye katika roho na kweli, sio katika dini. Sababu unajua nikisema hapo ni kweli ya kwamba hata ukitaka kufanya hata mahali hapa pawe dini unaweza ukafanya tu, kwa sababu vile unakuja ukija kwa kutokuwa na nia ya ndani ya kumtafuta Mungu moja kwa moja. Si unajua kwamba watu wako kwenye dini na bado wana, kwa sababu kwa mfano kama mtumishi ambaye anasimama mahali hapa akifanya tu kawaida, asipofanya kwa roho, maanake hata badilisha maisha. Ndio maanake anafanya kwa roho ili abadilishe maisha ya mtu, isiwe dini. Kuna watu wanafanya nyumba ya Mungu inakuwa nini? Dini. Si ulisikia Biblia inasema mahali fulani ya kwamba Yesu alienda mahali akasema kanisa lao wamefanya nyumba ya biashara.
Ni kweli.
Akafukuza kwa fimbo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yake unasikia saa zingine tunapiga sana mambo ya dini dini, kwa sababu unakuta watu wako kanisani lakini bado mambo yamekuwa juu yao kibao, lakini bado hata Mungu wanayesema Mungu hawana hata moyoni. Ndio maana yake saa zingine watumishi wa Mungu wanakuwa wakali, wanaanza kuzungumza ya kwamba achana na dini, achana na madhehebu, achana na nini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu tunayemtaka, kwa sababu Mungu tunayemtaka tumtumikie, tunataka Mungu anayejidhihirisha.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka Mungu ambaye tukimwambia baba anasema naam mtoto wangu. Sasa unaita baba wala baba haitiki. Kwa nini? Kwa sababu hata huyo baba humjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yake sasa tunapokuja katika kujifunza neno la Mungu, tunazungumza kwa habari ya Mungu ni roho. Na sisi pia tukitaka kumwabudu Mungu tunamwabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Tunamaanisha kile tunafanya. Kile tunafanya hatubahatishi. Hatufanyi tu kwa sababu unajua, si unajua, najua wote hapa mlishakaa kwenye dini mbalimbali, labda huenda, si ndio eh? Si ndio watu wa Mungu?
Amen. Amen.
Sasa unajua kuna kwenda kanisani kwa sababu tu unaenda kanisani, ni Jumapili imefika, umeenda kanisani, umekaa, limesomwa neno kawaida, umesikiliza kawaida, hakuna chochote kilichobadilika. Kama ni ugonjwa wako umebaki nao, kama ni mateso yako umebaki nayo, kama ni kuzungumza na Mungu hata hujui harufu ya Mungu. Sasa hiyo ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa tunatakiwa tukisema tunaabudu Mungu mpaka huku ndani.
Amen.
Nani alishaabudu Mungu akasikia huku ndani kunasema ndio? Bwana Yesu asifiwe. Huku ndani kuseme ndio, nimeabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hivyo Mungu alitaka. Kwani labda samahani, msamehe. Mimi nimesema kidogo huduma yangu ni ya mwalimu. Kwa hiyo nikiendaenda sana maeneo mengi mtaniwia radhi. Ukiona wakati Mungu aliumba dunia, alikuwa anazungumza na Adam na Hawa kabisa, si ndio?
Ndio.
Alikuwa anamuita Adam, au hata tukiona pale alipopotea anamuita Adam, Adam, upo wapi? Adam anasema kwamba niko huku nimejificha. Unaweza ukajua kwamba kumbe Mungu na Adam walikuwa wanazungumza. Sasa angalau basi hata kama unasaidiwa kwenye na sauti za Mungu na watumishi, japo ukifika huko utasisikia pia. Lakini basi angalau uwe una uwezo wa kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Sasa ndio maanake tunapozungumza habari ya kuzungumza na Mungu ni ya kwamba imani zetu tuje sasa kwenye mafundisho kama haya, tujifunze imani yako na yangu ikue. Imani yako ikisha kuwa, ina maana yake tayari unajua kabisa imani yako ikikua, unaongea na Mungu kabisa. Na Mungu anafika mahali anazungumza na wewe pia. Kile ambacho anazungumza na wewe hata kama hujakijua, ndio unauliza mtumishi, Mungu amesema hiki na hiki sijaelewa, ndio anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapofika hapa tayari tunapozungumza habari za wokovu, ina maana yake tunazungumza kwa habari ya kwamba ni daraja lingine, sio daraja la kidini tena. Ni daraja lingine ambalo tunazungumza na Mungu kabisa. Ni mahali pengine ambapo tunafika tunakaa karibu na Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo hatutakuwa tena na ile ya kwamba tunasema kwamba Mungu wetu ni wa dini hii.
Amen.
Imani yetu ni ya dini hii. Hiyo vitu jamani, kwenye mambo ya wokovu vinakuwaga viko mbali na sisi sana. Kwa sababu unaona hata hapa Yesu mwenyewe anawaambia kwamba nyie mlisema mara tunaabudu kule Yerusalemu. Wao huku wanasema mara sisi tunaabudu kule mlimani. Sasa Yesu anawaambia kwamba saa imekuja na hiyo saa sasa ipo. Wanaoabudu Mungu halisi watamwabudu katika roho na nini?
Na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kusema eti kama ninaabudu pale.
Amen.
Sasa kuabudu pale ni feki. Na kuabudu pale pia Ni feki.
Ni feki
Sasa abudu Mungu katika roho, ndio Biblia inasema, sio mtu.
na kweli.
Si ni kweli watu wa Mungu?
Ni kweli.
Sio mimi, soma hapo, ni kama hujapaelewa vizuri, soma vizuri tu. Huyu anasema kwamba mimi ninaabudu kule Yerusalemu. Na huyu mwingine anasema mimi ninaabudu wapi? Kule Samaria, kule mlimani.
Samaria.
Si ndio? Lakini Yesu anamwambia saa ile saa inakuja. Tena sio kwamba tu inakuja iko mbeleni, ila sasa hivi ipo, ambao mtamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunapokuwa katika habari, tunapozungumza kwa habari ya kuabudu, sio jambo la dhehebu au swala la dini.
Amen.
Tunaongea swala la rohoni, swala la kuzungumza na Mungu, swala la kukusanyika na kundi ambalo linafanya katika roho na kweli.
Na kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu wacha tuangalie, kuna maneno fulani yako hapa mbele, tuyaangalie tena
Amen.
hapa katika kitabu cha Yohana, maneno yako hapa roho hapa mbele, ambaye Yesu anasema maneno yake ni uzima. Kitabu cha Yohana hiki tutakuwa tunaangazia hiki kitabu, alafu ndio tutajifunza hapo na kuhitimishia hapo. Sura ya 6 mstari wa 63. Umepapata watumishi wa Mungu mnaoangalia Yohana sura ya 6.
Amen.
Hapo hapo tulikuwa tunaangalia sura ya 4, tumamia sura ya 6 na mstari wa 63.
63.
Biblia inasema hivi: Roho ndiye itiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninarudia, roho ndiyo itiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anazungumza na hawa Wayahudi au makundi ya Waisraeli au wanafunzi wake, anazungumza nao kwa habari ya, na pale nilikuwa nazungumza kwa habari ya kuabudu, na bado ninaendelea tu na hii habari ya kuabudu, ya kwamba kuabudu kwa kweli sio kule kukusanyika katika dini na mahali pengine pale, ila ni kwa katika roho na kweli. Ndio maanake Yesu Kristo anazungumza, anawaambia kwamba roho ndio itiao nini? Uzima, lakini mwili haufai kitu.
Uzima. Kitu.
Na anasema kwamba maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
No.
Sasa ndio maana yake tunapozungumza kwa habari ya kuabudu katika roho na kweli, ninakuja ninawarusha kwamba unaweza ukawa na mtu akakwambia maneno ambayo hayana nini? Hayana uzima au hayana roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, kwa sababu ukiambiwa kitu ambacho hakina uzima hakifaidi kitu, hakikusaidii chochote kile.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maanake tunapokuwa tunazungumza kwa habari ya kutafuta Mungu, ya kukaa na watumishi wa Mungu, ya kukaa karibu na Mungu, tunazungumza kwa habari ya kwamba usikilize neno la Mungu lililo na roho tena lenye uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuja labda mahali kama hapa na ukakutana na mtumishi wa Mungu ambaye amekubali kuabudu Mungu katika roho na kweli, neno lake linageuka, haliwi tena neno la kawaida, bali Biblia inasema kwamba linakuwa ni roho tena ni nini?
Amen. Kweli. Kweli.
Inazungumza, inasema kwamba inakuwa ni roho tena ni uzima. Anasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
Uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi ngoja nikimbie chapchapu, sababu nataka tuangazie maneno mengi mengi kidogo, lakini sio mengi sana, kwa hiyo usichoke.
Amen.
15 15 Yohana. Mmechoka watumishi wa Mungu?
Bado, bado, bado. Asubuhi.
Kama mmechoka mniambie jamani.
Hatujachoka mtumishi.
Yohana sura ya 15 mstari wa 15.
Amen.
Amen.
15 mstari wa 15 anasema Siwaiti tena watumwa. Upo eh?
Ndio
Unasikiliza vizuri?
kabisa.
Siwaiti tena watumwa, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema katika hii Yohana sura ya 15 mstari wa 15, hawaiti watu tena watumwa, bali anawaita nani?
Rafiki.
Bali anawaita nani?
Rafiki.
Rafiki. Kwa sababu anasema kwamba kwa sababu mtumwa hajui analofanya nani? Bwana wake.
Wanawake.
Na kama mtu hajafikia mahali akawa anamwabudu Mungu katika roho na kweli, akawa anamwabudu Mungu katika dini, huyo ni nani?
Ni mtumwa.
Huyo ni nani?
Ni mtumwa.
Kwa sababu ajui ambalo bwana wake anafanyaje? Anafanya.
Anafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukitaka tusiwe watumwa na tukitaka watu wasiwe watumwa, Biblia inazungumza inasema pale juu inazungumza inasemaje? Inasema ya kwamba inasema pale chini na anasema anazungumza anasema hivi. Anasema mstari wa 16 anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nani?
Nyinyi.
Ninyi. Anasema nami nikawaweka anasema nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Sasa kama hutaki mtu awe mtumwa, unafanyaje? Unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inazungumza pale, anasema kwamba anasema kwamba anasema siwaiti watumwa bali kwa nawaita rafiki. Sasa ukitaka mtu mwingine awe rafiki, kwa Kiswahili kingine pale anasema kwamba ametuweka ili kwamba tukafanyaje? Tukazae matunda.
Ndio.
Tukitaka mtu asiwe mtumwa, tunamsaidia kwa kwamba kwa kufanyaje? Kwa kuzaa.
Matunda.
Mnajua matunda au nimeenda mbali sana, nimewachanganya hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnajua kuzaa? Kuzaa maana yake ni kuleta kitu kipya. Unasikia mtu anakwambia kwamba nina mtoto wangu. Mtoto sio kwamba tu huyu wa kimwili, lakini yule ambaye unamwambia kwamba habari za Mungu na akakubali kuzipokea, huyo anakuwa pia mtoto. Ndio maanake mtumishi, hata kama mtumishi kama mimi, hata kama na umri mdogo, naweza nikasema mama pale na uzee wake nikasema ni mtoto wangu. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho nimemsababisha akawa mtoto wa nani?
Kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, hata kama ni bibi yangu, lakini akasikia habari za Mungu akazipokea, maanake anakubali kuwa mtoto kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Ndio maanake Biblia inasema kwamba, nisikilizeni vizuri ile neno linavyosema kwamba, anasema pale kwenye 16 anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda.
Nyinyi.
Kwani mtu anazaa matunda ni maparachichi, ni maembe, ni nini? Si ndio?
Hapana.
Hapana. Bali mtu anazaa matunda watu, si ndio?
Hapana. Yes.
Ndio maanake pale anasema kwamba sio ninyi mliyenichagua, bali ni mimi nilifanyaje?
Wachagua.
Niliyewachagua. Kwa hiyo Yesu Kristo anapokuchagua ana kazi ya kwamba anakupa kazi ya kwamba uwafanye watu waache kuabudu kitu ambacho hawakijui kule Yerusalemu, Kwa sababu unajua Biblia, kama ulikuwa ni msomaji wa Biblia, pale kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 4, ule mstari wa 20 pale chini anavyoshuka, anakuwa anazungumza kwa habari ya kwamba kuna wengine wanaabudu kitu ambacho hawakijui. Kuna wengine wanaabudu pia kitu ambacho hakina matunda. Sasa tunaposema kwa habari ya kuzaa matunda na Yesu amchague mtu, ni uende ukamwambie mtu habari za Yesu, ni kumwambia mtu kwamba hiki kitu unachoabudu je, kina majibu? Si ni kweli?
Ni kweli.
Umwambie kweli hiki kitu kina majibu? Na akikwambia kwamba hakina majibu, umwambie kwamba tafuta kitu chenye majibu. Si ndio?
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwenye mstari wa 17 wa 16 hapo anaendelea kusema kwamba matunda ndani yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya na waamuru nanyi mpate kupendana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hapo sasa Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba mkizaa matunda yakae, na matunda yakikaa mpate kufanyaje? Kupendana. Si ndio watu wa Mungu?
Mm-hmm.
Ya kwamba sisi tukimwabudu Mungu katika roho na kweli, tuna kazi ya kwenda kuzaa matunda. Kwani labda niulize swali. Nani anapenda kuona mtu akiteseka? Hamna. Nani anapenda kuona mtu akifurahi? Hampende hata kuona akifurahi. Tupo pamoja. Wengine wanasinzia labda. Nimeuliza, nani anapenda kuona mtu akiteseka?
Hakuna kwa kweli.
Nani anapenda kuona mtu akifurahi?
Tuko hapa
Okay. Sasa kama wewe umepata kusaidika, si unapenda na mwenzako asaidike?
kabisa.
Sasa ndio maana yake Biblia inasema kwamba ukishamwabudu Mungu katika roho na kweli, na ukishakuwa rafiki wa Mungu, na wewe sio mtumwa, unapenda mwenzako aendelee kuwa mtumwa?
Hapana.
Si ndio?
Ndio.
Sasa ukiwa wewe sio mtumwa, Biblia inazungumza inasema ya kwamba msaidie na mwingine asiwe mtu, na ndio hiyo kuzaa matunda.
Tumo
Na labda nimwambie watu wa Mungu, hakuna kazi ngumu kama kumtumikia Mungu, lakini hakuna kazi nzuri kama kumtumikia Mungu. Kwa sababu thawabu yako iko hapa duniani na wapi?
na mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama saa zingine ya duniani hautaiona, lakini mbinguni iko maradufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, tunaingia ndani zaidi. Tunaingia habari ya kwamba habari za dini tunaweka kando, habari sijui za nini tunaweka kando, tunakuwa katika habari za kumaanisha kwenye mioyo yetu ya kwamba tunamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama kuna habari zingine wanasema eti ya kwamba za mila, sijui habari zingine wanasema sijui eti zina za aina gani, tunaziweka pembeni na tunaamua kufanyaje? Kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana Mungu ni nani?
Ni roho.
Ni roho. Mungu sio kwamba tunaweza tukaenda tukasema yeye naenda kanisani, unatoka asubuhi unaenda zako, jioni ikifika au mchana ukifika au baada ya masaa mawili, wengine wanakaa saa moja wanarudi zao. Ukimuuliza ni nini ambacho kimepatikana, anakuambia tu nimebarikiwa. Lakini ukimfuatilia vizuri unagundua kwamba yani ameenda na shida zake, si ndio?
Amen.
Anarudishwa na amani ya uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Sio kwamba tunasema watu, lakini si ni kweli?
Amen. Ni kweli kabisa.
Kwani kama ni ukweli tuseme sasa?
Tuseme watu wapone.
Eh?
Sema tupone baba.
Kama ni ukweli tuseme sasa. Ndio maana yake tunazungumza hii habari, tunazungumza habari za rohoni ya kwamba kweli mtu aamue ya kwamba hata kama si tayari tumeshaamua, tuambie na wengine waamue, kwa sababu tuache kudanganywa na kudanganyana ya kwamba eti mtu anaenda eti anaenda anafika mahali anaambiwa eti tunaabudu Mungu. Tena sasa hivi kama imani kama nani mtumishi alivyokuja hapa kwa ajili ya huduma, saa zingine tena kule ukienda ukawasikiliza vizuri wanaanza kuambia wale watu wanawadanganya. Ukienda ukiwategea sikio, hao ni manabii wa uongo. Ukiwategea sikio vizuri wanakuambia hao wanawadanganya kabisa. Lakini kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wanajua kwamba wao wanatumikia mshahara bali hawamtumikii Mungu. Kwa sababu ungekuwa mtu anatumikia Mungu, yale mateso wasingemwacha akae nayo. Ni Mungu gani ambaye wanamtumikia, ambaye wanamwabudu katika roho na kweli, hatoi majibu?
Ni kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwa kusema vibaya, lakini kwa sababu ukimsikiliza hata nabii, nafikiri ni Elia yule ambaye aliona manabii wengine wanasema hata sisi tuna Mungu, hata sisi Mungu wetu ni mkubwa. Sasa Elia alichokifanya cha maana akawaambia kwamba washeni moto pale, tujenge madhabahu. Wakajenga madhabahu wakamaliza. Si mnajua kilichoendelea kwa nabii Elia? Ya kwamba aliwashinda kwa sababu alikuwa anatumikia Mungu wa kweli.
Amen.
Alitoa majibu mazuri kwa sababu alikuwa anatumikia Mungu wa kweli. Na sasa ifikie mahali sasa hata watu pia waone Mungu aone Mungu wako.
Amen. Amen.
Si ndio eh?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Waambie kabisa Mungu ninayetafuta mimi ni huyu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Nimeenda kwenye kipindi nikamwona Mungu wangu amejibu. Nimefanya hili na hili nikamwona Mungu wangu amejibu. Sio Mungu unayeambiwa Mungu. Halafu kwa kweli ukijaribu kuangalia mwaka mzima umehudhuria kanisani, umejitahidi kwa nafasi yako, umetoa sadaka, umejitahidi, hata kitu kimoja alichofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana yake tunafika, watumishi wa Mungu wanafika mahali tunahubiri ya kwamba tumwabudu Mungu katika roho na kweli, na tumtafute Mungu aliye roho kweli, na tumtafute Mungu anayeonekana, Mungu anayekuwa rafiki yako, sio Mungu anayekuwa kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie Mungu wako, mwambie Mungu wako atakuwa ni wa maneno au ni rafiki yako.
Amen.
Mgeukie tu mwenzako. Mimi nakuaga na mtihani. Mgeukie tu mwenzako. Usinichukie, lakini si nimekuwa mtihani mdogo sana.
Mungu wako ni wa maneno
Rafiki yako.
Rafiki yako.
au rafiki yako?
Amekujibuje?
Rafiki.
Rafiki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Mungu wako awe rafiki yako bana. Ukikaa pale kitandani unazungumza naye kidogo, baba na hili na hili na hili, fanya hili. Anakujibu saa zingine bana, sio mtumishi hata choka tena aseme kwamba ngoja mtumishi fulani naye amekuwa ni shida. Maana nimeombea lile, nimeombea lile, nimeombea lile, mwaka umeisha. Bado nataka tu aendelee kuombea. Na mimi naamini kwamba hata mtumishi mwenzangu, rafiki yangu hapa, anapenda sana watu wa kweli, si ndio mtumishi?
Ni kweli kabisa.
Leo kesho, kesho kutwa tena Mungu akimpa tena neema nyingine, amia kule ng'ambo ya bahari kule, amwache mtumishi wa hapa asimame, si ndio?
Mm.
Amen.
Ikiwezekana tena, si ndio mnataka watu wapone?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba eti leo unasema Mungu ni rafiki yako, kesho Mungu rafiki yako, hatua hata moja haipo.
Amen.
Hiyo itakuwa ni aibu, si ndio kweli?
Ni kweli.
Hebu fikiria labda katoto kama kale kadogo pale, mama akae nako miaka 5 mgongoni, si hata yeye mwenyewe atahuzunika, atajisikia vibaya.
Ni kweli.
Inamaanisha kwamba tukisha kuwa tumeamini Yesu Kristo, tukisha kuwa tumeingia ndani ya Yesu Kristo, lazima tukubali kutafuta Mungu kuwa rafiki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutafuta Mungu kuwa rafiki yetu ni kama kitu kama hiki.
Amen.
Jitahidi kuja kwenye vipindi kama hivi, Mungu anakuwa rafiki yako. Kwa nini? Unalisikiliza neno lake, unamjua zaidi Mungu, unapata kuombewa pale ambapo umeshikiliwa adui anakuachia, unapata vitu vingi vinavyokusaidia kuongeza hatua. Ni sawa na umepata chakula, ukanywa maji, ukala matunda, hatua zinafanyaje?
No.
Zinaongezeka. Afya yako inakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapokuwa unakuja mahali kama hapa, maana yake kwa sehemu nyingine unaongeza ukuaji wako wa kiroho. Kiroho chako kinakuwa kikubwa. Kama ulikuwa unamjua Mungu hapa, unamjua tena na hapa. Kama ulikuwa unamjua hapa, unamjua tena na hapa. Kama ulikuwa unamjua hapa, unamjua tena na hapa. Siku ya siku unakuwa unamtumikia Mungu kwa level ya juu, na hata taji yako mbinguni inafanyaje?
No.
Inaongezeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi, kitu kama hiki, kipindi kama hiki, usijaribu kukosa kama una uwezo. Kwa kila namna Mungu akusaidie, na nakuombea kabisa Bwana akusaidie usikose, kwa sababu hautapata mahali pengine pa kukulia tofauti na kukaa ukasikiliza neno la Mungu. Si ni kweli?
Mm.
Amen.
Huwezi kukua kama uli chakula, na huwezi kukua kama kiroho kama uli neno la Mungu. Hutaenda mahali. Kwa hiyo jitahidi kuja sikiliza neno la Mungu, jitahidi kuja ombewa, jitahidi kuja omba Mungu, na level yako itaongezeka, na utakuwa sasa hapo ndio unasogea kumwabudu Mungu katika roho na nini na kweli.
Na kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naamini ya kwamba umeelewa kwa kiasi. Nikizidisha sana najua, nikizidisha sana utakuwa na kuchosha. Nikienda sana ninafahamu mtu anachoka. Sasa niombe niishie hapo na nitaenda kwenye maombi. Kama mtumishi atakuwa la kusema, nafikiri pale mwishoni kabisa baada ya maombi